Jana nilisoma article moja nzuri sana ikieleza kwa nini makaburu wa Afrika Kusini waling'olewa na kuleta utawala wa ANC. Na mzungu yule ameeleza pale, what wrong did we do? Mbona mabarabara tumeyajenga? Mbona madaraja tumeyajenga? Mbona umeme tumeuleta kwa wingi tena wa aina zote? Mbona maji yapo? Mbona flyovers zimetapakaa Afrika Kusini nzima? Mbona majengo mazuri tumeyajenga? Mbona shule safi tumezijenga? Mbona hospitali za kimataifa tumezijenga? Tumekosea wapi? All the infrastructure, natural infrastructure ipo. Tuna ndege nyingi, wana ndege zaidi ya 175. Tumekosea wapi? Yule mzungu anasema. Lakini akajibu kwa sababu he is a scholar. Akasema tumekosea jambo moja tu, uhuru. Hatukuwapa wananchi uhuru wa kujieleza wanavyotaka wenyewe, wa kusema wanachokitaka, wa kuabudu kadri wanavyotaka wenyewe. Yani hatukuwapatia, tuliwabana katika jambo moja tu la uhuru wao, ndio maana tumeondolewa. Doto, uhuru ni kitu inborn, natural. Hawa vijana walivyomiminika kutoka kwenye vijiji vitano, sikuwaita, lakini waliosema tu kwamba no, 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 we want change, tunataka wewe ugombee. Nikamwambia hapana, tulieni. Lakini kikubwa kinachosemwa pale wala si swala sana jingine jingine kwamba la uchumi, ni uhuru wao unavyominywa na Doto, whether we like it or not. Funzo moja la uchaguzi wa mwaka huu, hata kama CCM itashinda, itajifunza funzo moja kwamba kumbe mwananchi hata ukimpa vitu 99 kikakosekana, halafu ukakosekana uhuru, freedom, atakuondoa.